Kipi wakifanye kuanzia kwenye eneo la ushambuliaji?
Wachezaji ambao wanaongoza kwa kuuzwa kwa gharama kubwa duniani ni mastriker.
Yaani manjonjo yanazidi, lakini ule umaliziaji sio mzuri.
Kikosi cha ushindi huwa hakibadiliki.
Tuanze kwa Yakuba, afanye kipi Taifa Stars kwa ujumla?
Ni kipa ambaye tayari kakomaa,
Sina mashaka nayo.
ndo mtu ambaye ameibeba timu yetu ya taifa.
Leo tunaenda kuiangazia Taifa Stars kwenye upande wa hatua ya robo fainali, ambapo kwa siku ya kesho wanaenda kucheza mchezo wao huo wakienda kushindana na Morocco. Kipi watakifanya? Na kubwa zaidi leo tutaenda kuangazia kwenye upande wa safu ya ulinzi pamoja na safu ya ushambuliaji ambayo kuna muda ilikuwa inalegalega kidogo, lakini safu ya ushambuliaji ambayo bado haijaleta yale matumaini, japokuwa Taifa Stars imeweza kushinda mechi tatu, lakini idadi ya mabao imekuwa sio ya kuridhisha. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini nipo na Captain Joakim Mushi ambaye yeye ataenda kukupa uchambuzi wote kiundani zaidi. Nipo na Joakim Mushi, kapteni wanamuita hivyo, na yupo hapa kwa ajili ya kukujuza wewe mtazamaji wa FGA TV taarifa zote za kimichezo katika kipindi chako pendwa cha Sport Recap. Na kubwa zaidi kwenye kitaifa leo tunaenda kuiangazia Taifa Stars. Kwa nini Taifa Stars? Ni kwa sababu kesho wanaingia katika wakati mgumu katika mchezo mmoja ya michezo migumu, naweza nikasema ni kutokana na hatua ambao wapo katika hatua hiyo ya robo finali, lakini wanaenda kukutana na timu ambayo moja ya timu kubwa kwa upande wa Afrika. Joakim Mushi, utokako kwema?
Da, ni kwema.
Nchi inaenda kuingia kwenye mchezo muhimu kabisa, timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, hatua ya robo fainali kwenye michuano ya Chani. Ni hatua kubwa kwa sababu haikuwa hivyo miaka iliyopita, lakini siku ya kesho wanaenda kuingia kwenye hatua hiyo. Tukianza kuiangalia safu ya ushambuliaji ambayo imekuwa ni moja ya safu ambayo bado tunaipigia kelele, ni kutokana na uchache wa mabao ambao tunayapata kwenye michuano mbalimbali. Tuanzie hapo kuelekea kwenye huu mchezo wa siku ya kesho, mchezo mkubwa, lakini pia wanakutana na timu kubwa tu. Hatuwezi kusema timu ndogo Morocco, ni kutokana na kundi ambalo wametoka, tuwape heshima yao. Kipi wakifanye kuanzia kwenye eneo la ushambuliaji kwanza, ili tuweze kujihakikishia tunaenda kumshinda Morocco na tunaingia katika hatua ya nusu fainali?
Cha kwanza tunabidi tujue katika vitu ambavyo ama katika wachezaji ambao wanaongoza kwa kuuzwa kwa gharama kubwa duniani ni mastriker. Kwa maana ipi? Swala la kufunga ni swala ambalo yani kila mtu anatamani, yani hakuna mchezo ambao wewe mwenyewe nadhani ni shahidi kwenye michezo ambayo inatoka bila bila ama pasipo kufungana kunakuwa kuna kitu kinakosekana. Kwa hiyo katika eneo kubwa ama eneo ambalo linabidi liangaliwe kwa ukubwa zaidi ni eneo la ushambuliaji. Lakini tukirudi kwenye timu yetu ya taifa, mimi naweza nikawapongeza vijana wetu. Kwa maana gani? Hii ni michuano, unaona timu jinsi zilivyokuja. Juzi tu tumetoka kuona Uganda wamepenya, lakini kwa shida. Umeona mpaka dakika ya 90, 94 ndio watu wanakuja wanapata matokeo. Kwa hiyo kwenye swala la kufunga, mimi naweza kuwapongeza. Tumecheza mechi 4, tumepata tuna mabao 5. Kwa hiyo unaweza ukaona ni goli moja kila mechi. Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba vijana wetu wako vizuri. Clement Mzize naweza nikamsifu, Idi Nado, Suleiman Sopu naweza nikawasifu kwa sababu ni wachezaji ambao tumeona kwanza wameingia kwenye timu ya taifa. Kama Sopu alikuwa ni majeruhi, ila lakini ameisaidia timu. Idi Nado tunaona uwezo wake. Kwa hiyo kwa zile nafasi ambazo wamezipata wamejitahidi kuzitumia. Yeah.
Umewataja Clement Mzize, lakini Idi Nado tuna Sopu. Kwa watu wengi wanasema kwamba kijana kutoka Azam yule ni kama Mwarabu fulani, Nasor Saduni, amekuwa ni sawa, alipata nafasi kwenye mchezo na Burkina Faso nadhani alicheza, lakini ule umaliziaji wake unaonekana sio mzuri, lakini anachenga nyingi sana, yani manjonjo yanazidi, lakini ule umaliziaji sio mzuri kwake.
Saduni.
Kwenye huu mchezo wa kesho, mchezo mgumu, ungependelea safu ya ushambuliaji Mwalimu Hemedi Morocco aanze na watu gani ili kuhakikishia tunaenda kupata ushindi, tunaenda kuanza na angalau na mtaji mzuri wa mabao, tuweze hata kuwatangulia japokuwa hata mchezo ukiwa unaendelea?
Siku zote kikosi cha ushindi huwa hakibadiliki. Kwa maana gani? Mimi nategemea Suleiman Morocco ataanza na wale wale watu wake wa mbele.
Kwa maana gani? Ataanza na Sopu, ataanza na Mzize na Nado, kwa maana tayari walishampa kile ambacho alikuwa anatamani, kwa sababu toka mechi ya kwanza tumeona dhidi ya Burkina Faso jinsi walivyocheza, tulipata ushindi wa goli 2. Wamekuja dhidi ya Madagascar tulipata ushindi wa goli 2-1, tumeona kazi walioifanya kina Mzize. Kwa hiyo mimi sitegemei kuona kama kikosi kinaweza kikabadilika sana zaidi ya hawa watu watatu mbele.
Watatu mbele.
Yeah.
Sawa, eneo la ushambuliaji ni kuna namna ambayo tunategemea makubwa kutoka kwao. Lakini pia mtazamaji wa FGA TV unaweza ukatoa komenti yako, ni yupi ambaye unapenda kwa siku ya kesho aweze kuanza kwenye upande wa safu ya ushambuliaji ili tuweze kwenda kuwafunga au kuwatesa wale wa Morocco na taifa la Tanzania liweze kufanikiwa kwenda kutinga hatua ya nusu fainali. Tuangazie kwenye safu ambayo ni kama tuseme tunu au ikifeli hiyo basi timu hakuna.
Sahihi.
Eneo la ulinzi tuna mabeki wazuri, lakini makosa hayakosekani.
Sahihi.
Gemu ya mwisho tumeruhusu bao moja ambalo limekuwa ni doa kidogo kwa golikipa wetu ambaye michezo mitatu ya nyuma aliondoka na clean sheet.
Sahihi. Yeah.
Eneo la ulinzi tukianzia kwa golikipa mwenyewe Yakuba, amekuwa ni mzuri sana kwenye upande wa mikono, ni mzuri sana mikononi, lakini mguuni kidogo imekuwa ikimsumbua ile mipira ya kutumia miguu. Tuanze kwa Yakuba, afanye kipi makosa ambayo yameonekana kidogo yale ya kutoa pasi ambazo sio sahihi, arekebishe vipi kwenye mchezo wa kesho?
Yakubu Suleimani mpaka hapa alipofika kajitahidi sana, na sio kujitahidi, kaisaidia sana taifa. Rudi mechi dhidi ya Madagascar ambayo tulipata ushindi wa 2-1, alifanya kazi kubwa sana. Kuna save ambazo alizifanya, unaona kabisa ni kipa ambaye tayari kakomaa, ni kipa ambaye anahitajika kwenye timu ya taifa. Wengi walikuwa wanalaumu kwa nini Manula hachezi, kwa nini Masaranga hachezi, lakini Yakubu Suleimani kwa mimi hapa ndo mtu ambaye ameibeba timu yetu ya taifa. Yep.
Kwenye safu ya ulinzi pale mabeki.
Kwenye safu ya ulinzi mimi na imani na watu wangu, na imani na Jobu, na imani na Ibrahimu, na imani na Mohamed Hussein pia na Kapombe, kwa maana tumeona kwa mfano nikimzungumzia Shomari na Shabalala ni moja ya mabeki ambao wa kisasa, japokuwa tu umri ndio unatupa mkono, lakini ni wale mafulbeki ambao muda wote unaona juu.
Kwa Jobu na Ibrahim Bacca, yeye Joachim Moshi kapteni amesema hana wasiwasi nao, lakini pia mimi mwenyewe nasema kwamba timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa ujumla sina mashaka nayo kwa hatua hii waliofikia, wametuonesha makubwa ambayo watu wengi hawakutarajia. Tunafika tamati ya Sport Recap na hapa ilikuwa ni upande wa kitaifa zaidi. Tumeangazia Taifa Stars kwenye safu ya ushambuliaji, lakini kwenye safu ya ulinzi. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa ndani ya FGA TV.